Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes. Mimi naitwa Voiceman Kataranyi, natokea Gangana Digital Channel. Wasafi Festival ni ya kwetu sote.
Kabisa.
Wasafi TV ni ya kwetu sote. Tamasha kubwa Novemba 9. Je, Konde Boy atashiriki katika Wasafi Festival mwaka 2019? Swali langu ni hili hapo.
Swali zuri sana.
Asante.
Kama tulivyosema, Wasafi Festival ni yetu sote. Wasafi Media, moja ya faraja yetu itakuwepo kubwa sana kuwepo kwake, kwa sababu kwanza ni mtoto wa nyumbani. Najua no matter vitu gani vitakuwepo, lakini Harmonize hapo Wasafi ni nyumbani kwake, huku ndio nyumbani kwake. Yaani yeye anajua hapa ndio nyumbani kwake. Kwa hiyo na kama unavyojua anakuwa na ratiba tofauti tofauti, lakini sisi faraja yetu na ratiba yetu tunaamini ratiba yake itakuwa flexible na yeye awepo siku ya Wasafi Festival. Tunataka kila msanii tofauti tofauti awepo. Kama sijakosea, Ustali yuko Marekani, lakini kama hajaondoka aliwapigia simu kumuomba Ali pia awepo. Wallahi siongee uongo. Bustani amepigia simu kuomba Alikiba pia awepo. Ni festival. Unajua ukitazama wa Nigeria wenzetu, no matter mziki ni mambo ya kiushindani, lakini inapofika katika masuala makubwa kama haya watu wanajumuika. Yaani kuna hizi vitu zinatakiwa ziwepo katika kukuza sanaa, ile visiwe personal. Ndio maana unaweza kuona kama Wizkid na tamasha, kuna Burna Boy pale, Davido anakuwepo. Ndio maana wenzetu wanazidi kwenda mbali. Sisi tusikubali tukachonganishwa chonganishwa katikati tukaanza kuwekeana mipaka na chuki. Tunaua hii industry. Kwa hiyo maombi yangu nafikiri wasanii wote tutakuwa nao na watu msikose kuja. Swali lingine?
Naomba maswali matatu ya mwisho.
Thank you. Naitwa Di Mateo Zaki kutokea. Naitwa Di Mateo natokea Ura Fire na represent wa reggae.
Sure.
Ningependa pia nifahamu kuhusu Wasafi Festival. Mmejipangaje kuleta wasanii wa vibe ya reggae and dancehall?
Swali lako zuri. Kama tulivyozungumza mwanzo mkuu, Wasafi Festival umezingatia matabaka yote ya muziki, na kuanzia leo usiku kupitia Local Channel tutaanza kutambulisha characters tofauti tofauti. So tumechanganya kila aina ya mwanamuziki wa sasa hivi, wa zamani, wa kila mahadhi ya muziki. Naam.
Swali lingine la pili. Karibu.
Okay, naitwa Lati kutoka Star Times Digital.
Sure.
Swali kwako Diamond, mwaka jana ulisema kwamba utaleta wasanii kutoka nje, lakini sasa hivi kuna stories za chini chini kwamba kuna maongezi kati yako na msanii kutoka Kenya.
Sure.
Nataka kufahamu Nyashinski anakuja kwenye Wasafi Festival ama haji?
Swali zuri sana. Mimi naomba kuanzia ifikapo saa 2 usiku leo, na tena sio saa 2, kuanzia saa 12:30 unapoweka macho yako na kusikiliza Sports Court, mahakama ya michezo, kuanzia pale unapata majibu yote. Sasa kisha macho na masikio yako yako katika Wasafi FM na Wasafi TV. Wote tunaanza kutambulisha mmoja baada ya mmoja anayekuja. Lazima kudamshi.
Naomba swali la mwisho. Dada, karibu.
Na naitwa Suzette Mackenzie kutoka Dizen Online Dizen TV.
Yeah.
Kumekuwa kuna malalamiko mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba wasanii wengi wanaogopa ku participate kwenye Wasafi Festival, wakiogopa kwamba hawataruhusiwa ku participate kwenye festival zingine. Wewe kama Diamond Platnumz na una ushawishi mkubwa, utaondoa vipi hilo kitu sasa hivi?
Alright. Kwanza jamani, unajua sisi kama wanamuziki jamani, sehemu za matamasha ndio sehemu zetu za kupata riziki. Sasa hapo narudi kama mwanamuziki tena. Nimeswitch upande, nimegeuka hapo, nimekuwa kama mwanamuziki. Matamasha ndio sehemu za watu kupata riziki kama wanamuziki, na anapokuwa matamasha mengi inafanya wasanii wapate show nyingi nyingi. Kwa hiyo maana sisi kama watu wa kwenye media, sisi kama wenye matamasha tusikubali kuweka hayo mambo ya kufanya wasanii wakienda huku kula siende, ni kama kuwakosesha riziki, ni kama kuwaonea. Tunamwambia ukienda tamasha fulani, ukija huku sikupigie nyimbo, ukienda huku huku haichezwi hivi, sio vizuri. Kwa sababu hawa ndugu zangu wanafanya muziki, sisi tunafanya muziki, tunatafuta riziki.
Na riziki zetu zipo katika show. Na kama Tanzania hapa bado masuala ya kuuza nyimbo kwenye iTunes sio nini bado haijakuwepo. Kwa wanamuziki wanategemea show wapate riziki. Kwa ukiwekea misingi ni kama kuwaua, ni kama kuwanyanyasa, ni kama kuwaonea, ni kama kutumia mabavu ya chombo ulichokuwa nacho ili yeye mwenzako asipate riziki akunyenyekee tu, sio kitu kizuri. Kwa tuache huru. Wasafi, sisi Wasafi Media, mtu perform popote, show yoyote, fanya chochote. Tukiwa tuna jambo letu tunakuambia bana kuna hivi na hivi na hivi, mwanangu vipi? Inawezekana, inawezekana. Iko hivyo, fair enough. Na maana vyombo vinapoongezeka na matamasha yanaongezeka, lazima iwe faraja na furaha kwa wanamuziki. Iwe hivyo. Naam.
Nafasi ya upendeleo, karibu.
Majina naitwa Joyce Mdete, natokea Sauti TV. Swali langu ni kwamba kitu kinachobeba mziki mimi naamini ni beat na zile tune. Lakini hapo umesema kuna competition za dancers, kuna competition za wasanii na competition zingine. Kwa nini hamkufikiria competition za hawa wapishi wanaofanya nyinyi muweke zile sauti zenu kwenye music, mkawa mnawapendelea tu hawa watu wengine?
Wazo zuri sana. Tumpigie hata makofi mengi. Mimi nafikiri wazo lako zuri sana. Na mimi naomba uongozi tulifanyie hilo. Kwa kuna mashindano pia maproducer pale, kwa sababu wasanii watakuwepo pale. Producer anaweza akatoa kitu ndani ya dakika 5, dakika 10 tukaondoka nacho. Na producer akiwa mkali, of course nafasi zipo nyingi sana Wasafi Media. Hapa napoongea nawe Rayvanny yuko anamaliza ofisi yake pia, ambapo pia tunahitaji maproducer. Tuweke pia mashindano ya maproducer pale, wawepo Liza, wawepo Stukiz, wawepo sijui nani Abidadi. Kila mtu anafanya vitu pale. Ni tamasha. Alafu kuna mtu aliuliza kuhusiana na stage. Moja ya sababu kubwa ilikuwa inasababisha Wasafi Festival tunapeleka mbele, tulikuwa tunataka uhakika wa stage kweli kweli. Tulikuwa tunataka dubwana kweli kweli. Kwa hiyo siku hiyo hakiki, yani wewe kama ukijua pale ule stage unaokuwepo pale, wewe utasema sisi imefanyika show hapa katikati, afu mtaangalia stage inatokea pale. Swali lingine hamna?
Swali lingine?
Basi.
Tumemaliza? La moja, la mwisho, no?
Asante sana. Kwa majina naitwa Peter kutokea Bingo Online. Wasafi Festival amesema inafanyika tarehe 9, lakini kauli yako ambayo nisikia, kwa sababu Wasafi Festival zilizopita za mikoani namaanisha tulikuwa tukisafiri wote na zilikuwa zikiisha muda kuanzia saa 6 na kuendelea, lakini leo hii umesema kwamba itaanza saa 1 asubuhi na mwisho saa 6 na umesisitiza kabisa.
Late. Yeah. Yeah. Kabisa saa 6 usiku mwisho.
Sasa tunataka kujua saa 6 usiku ndio mwisho wa kuisha kwa tamasha au kuna muda ambao utaongezwa?
Okay. Kwanza Ijumaa ya tarehe 8 tutakuwa tuna pre-party. Unajua wageni wetu wanapokuja, of course sio wote watafika siku hiyo ya Ijumaa, lakini wageni wetu wanapokuja, wengine kutoka nje, lazima tuwakaribishe kwanza, tuwe tuna meet and greet. Pre-party ile tunakutana pale. Na wale si wanakujaga na watu tofauti tofauti, wanakujaga na mameneja wao, Bibosile. Zinaweza katokea fursa pale kwa dada zetu kama hawajaolewa. Upepo wa kisulisuli ukapita pale, ndio tunauleta upepo wa kisulisuli, tunawavuta. Tunaposema maana ya festival, maana yake festival ije ina faida kweli kweli. Tutafanya meet and greet, tutawatangazia inakuwa iko wapi siku ya Ijumaa, alafu Jumamosi ile kuanzia saa 1 tamasha linaanza, saa 6 tumefunga. Tukifunga saa 6 tutakuwa tuna after party sehemu nyingine, ni burudani ya usiku. Tutakuwa tuna after party sehemu nyingine. Tushamaliza kufanya show sasa, tumerudi nyumbani, tumedamshi, tumevaa vizuri, tunaenda kuinda. Mimi nafikiri tumemaliza. Nashukuru sana, lakini kama nilivyosema, lakini kabla sijaenda mbali, kwanza niwashukuru sana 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 kwa mapokezi mazito ya kipindi cha Sports Arena. Nawashukuruni sana kwa sababu nyinyi waandishi ndio mmetusaidia kufikisha hizi habari. Sasa hivi kila Mtanzania, kila mtu hata kwa nje anasikiliza Sports Arena. Ikifika kwanza ile saa 1:30 tu, magazeti pale, kurasa za magazeti na chumvi zikatiwa na ndimu, masikio yako pale. Na haikuwa rasmi kuzungumza, lakini tuambie pia wiki ijayo Jumatatu inakuja tunatambulisha kipindi cha asubuhi pia. Kazi ipo.
Ikitoka pale saa 1:30 kurasa za magazeti na chumvi kufika mpaka saa 5 Sports Arena na Vulindima. Kiukweli kabisa tunafarijika kuona kila mtaa unaopita Wasafi FM. Uongo kweli? Anajua nyinyi kuna vyombo, lakini sasa tuzungumze kweli. Tunawashukuru sana. Hii yote imekuja kwa sababu ya mapenzi yenu. Nipongeze sana kakaangu Maulid Kitenge. Mimi nakupongeza sana mkuu, kwa sababu mkuu mimi nimeanza kukusikia tangia niko Tandale. Sijui mtatoka lini mpaka kufika hapo mkuu, na bado una kwanza faida ya mazoezi naiona nikikutazama wewe. Unaelewa? Uzeeki. Taaluma yako inazidi kukua, unazidi kudamshi, kumaintain. Hiyo sio kitu kidogo mkuu, nakupongeza sana, unafanya kazi sana. Nilivyokuwa nakusikia nyuma na sasa hivi nipata bahati kukaa karibu na wewe na kuona. Sometimes nakaa ofisini pale nasema bana, huyu anafanya kazi jamani, anaishi mwaka 2020. Kile sana sports coach pia. So mimi nawashukuru watu wote, asanteni sana. Usiku tusikilize vipindi vyote sana. Nizungumze utani kwamba Ijumaa kuanzia leo kama tulivyosema, sasa hivi ikifika muda sports court tusikilize pale, tunaanza kutambulisha watu tofauti tofauti, wasanii tofauti tofauti ndani na nje ya nchi. Kutupeni macho na masikio tupate kuburudika. Asanteni sana. Mimi naitwa Nasib Abdul, nawashukuru sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.